JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Umependeza.
Asante.
Nani kakuremba?
Eh?
Nani kakuremba?
Mimi mwenyewe.
Unajisikiaje kwanza kuwepo katika siku yetu ya leo?
Nafurahi sana.
Hii imekuwa ni Christmas ya aina gani kwako?
Eh?
Imekuwa ni Christmas ya aina gani kwako?
Ilikuwa hii hapa ni Christmas nzuri sana kwangu ya.
Nzuri sana.
Namshukuru Mungu.
Tungetaka tujue ni watu gani ambapo potajwa katika Biblia ambapo walikuwepo kipindi Yesu anazaliwa.
Eh?
Ni watu gani ambapo potajwa katika Biblia walikuwepo kipindi Yesu anazaliwa?
Mimi sijui.
Haujui. Hongera sana. Eh bana, kama unavyomuona. Uko poa?
Yeah.
Unajifeel vipi kuwepo siku ya leo ya Christmas?
Happy sana.
Happy sana.
Yeah.
Labda ungekuwa na neno moja kwa mashabiki zetu.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
Yeah.
Labda pengine kwanza hii imekuwa ni Christmas ya aina gani kwako?
Ya kipekee sana hii.
Ungependa usherekee na nani?
Natamani Maza angekuwepo lakini ndo hayupo tena. Yeah.
Nani vile unaitwa nani?
Jimmy Juma.
Habari sasa kaka.
Amin.
Umependeza sana kaka.
Asante. Lazima.
Labda pengine mipigo yote hapa ni kufuatana na gisi ambavyo tupo Christmas ama
Kawaida yangu.
kawaida yako.
Yes.
Labda katika siku ya Christmas ni mivalio ipi ambapo waga ni inapendwa sana kuvaliwa?
Hiyo ni mvalio wote ambao utakuwa umekupa heshima basi.
Valio. Tungependa utuambie watu watatu ambapo walikuwepo kipindi Yesu anazaliwa.
Watu watatu ambao walikuwepo.
Tajwa katika Biblia ya kabisa.
Maria ni Yusufu na wachungaji Makondeni.
Alizaliwa katika jiji gani?
Alizaliwa Nazareti.
Alizaliwa Nazareti.
Yes.
Hongera sana kaka.
Asante. Alizaliwa Bethlehem.
Alizaliwa Bethlehem. Hongera sana. Semaje?
Ni vizuri.
Unajifeel vipi kwanza kuwepo katika siku yetu ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri sana.
Ndio.
Neno moja kwa mashabiki wetu.
Asikose kunifuatilia.
Usiweze kukufuatilia.
Kunifuatilia. Maana mimi ni dancer, lakini mimi ni dancer tena mwimbaji. Tena mpigaji.
Onyama sana. Inakueje? Uko poa?
Niko poa.
Maisha vipi?
Sawa.
Unyama?
Mnyama.
Unajisikia vipi kwanza kuwepo katika siku yetu ya Christmas?
Najisikia yani vizuri sana, yani furaha, shauku kubwa sana.
Hii ni Christmas ya ngapi wewe kuwepo hapa?
Hii ni Christmas ya sijui ya 15 hivi.
Yesu alikuwepo na mitume wangapi?
Yesu alikuwa na mitume 12.
Katika hao 12 tungombe ututajie watano.
Petro, Yohana, alikuwa na Juda na Mathayo.
Ushaga wewe kutamani kuwa umojawapo wa mitume wa Yesu Kristo?
Kutamani kuwa mimi mwenyewe hivi ni mtume.
Wewe mwenyewe ni mtume.
Mimi mwenyewe ni
Au sio? Habari sasa kaka.
Salama.
Unaendeleaje?
Fresh.
Siku ya leo umepokeaje?
Siku ya leo nimepokea na furaha sana kabisa.
Christmas ya mwaka huu ina mabadiliko gani na Christmas zote ambazo ushagawahi kuzisherehekea?
So naweza nikaongea kama kuhusu Christmas hii ipo vizuri kwa sababu Mungu alitutangulia na ametubariki kwa kila kitu kabisa.
Kabisa.
Ndiyo.
Labda pengine tungetaka kujua Yesu kipindi anazaliwa alizaliwa katika mji gani?
Yesu alizaliwa katika mji wa Bethlehem.
Mji wa Bethlehem. Kipindi Yesu anazaliwa kulikuwepo watu ambapo walikuwepo, na tungetaka tujue kwamba alizaliwa katika mazingira yapi?
Ndiyo kabisa. Yesu kabisa alizaliwa pale Bethlehem katika yani ziwa la ng'ombe.
Maziwa la ng'ombe.
Ndio mahali ambapo alizaliwa kabisa.
Alizaliwa kabisa. Labda pengine tungetaka tujue watu watatu ambapo wapo tajwa katika Biblia waliokuwepo pale kipindi Yesu anazaliwa.
Cha kwanza watu walikuwepo pale walikuwa majusi.
Kabisa.
Na kuna tafsiri za ndoto ambazo zilitoka kama Yesu atazaliwa.
Kabisa.
Kuna watumishi mbalimbali walitoa kama vile ndoto, wakaona maono kama Yesu atazaliwa.
Yesu alizaliwa katika ulimwengu wetu ili aje kufanya nini kwanza?
Kwa sisi wa Kristo kama mimi, Yesu alizaliwa kuja kwa malengo ya kuja kukomboa kanisa la Kikristo na pia kuweka ufalme wake ulimwenguni utawale.
Ushagawahi kutamani katika miaka hiyo ya Yesu Kristo, ushagawahi kutamani ungekuwa umojawapo wa mitume wa Yesu, ama vile tuseme kwamba wale wa mitume, ama tuseme kwamba wale wanafunzi wa Yesu Kristo 12?
Kuhusu mimi kuwa mwanafunzi, ina maana nataka kumaanisha kama mimi ni Mkristo. Na kama mimi ni Mkristo ni mmoja wake hivyo mwanafunzi, kwa sababu mimi natia injili mbele kama vile mwimbaji.
Tungetaka kujua Mkristo ni mtu wa aina gani?
Mkristo ni mtu wa aina ambaye anatii amri zile ambazo zinatakiwa na zile ambazo zinaonekana katika ulimwengu wa kiroho.
Kabisa.
Ndiyo.
Tungetaka kujua ni mienendo ipi ambapo Wakristo sasa hivi ambapo wanatembea nayo wangeiacha kabisa.
Kitu ambacho naweza nikawaambia Wakristo wenzangu, tuwe na moyo wa kufuata neno la Mungu vizuri na kutimiza yale matakwa ambayo Biblia inataka.
Kabisa.
Ndiyo.
Umepata nafasi ya kukutana na mwenye ama Yesu Kristo, ungemwambia nini kuhusiana na maisha yako?
Mimi Yesu Kristo ningemwambia na maisha yangu, kwa sababu yeye ndio ngome yangu, msaada na kimbilio la karibu. Kwa chochote kile ningemuomba anivike nguvu, anitie kuwa Mkristo aliye halali katika maisha ya kiroho na ya kimwili.
Ushaga wewe kuchekwa mtaani kisa tu unamwamini Yesu Kristo ama unaongelea kitu kuhusiana na Yesu Kristo?
Kuchekwa kwa Mkristo aliye sahihi ni kawaida, kwa sababu kama hujachekwa hujakuwa Mkristo halali.
Kabisa.
Hususa sisi waimbaji ni watu ambao tunaoga tunapita kwenye vipengele vingi sana.
Kabisa.
Tulikuwa tuko natoa injili za hadharani, tulikuwa tuko natoa injili za kawaida kawaida popote pale ulimwenguni.
Ningeomba niimbie mstari mmoja tu wa wimbo wa Christmas.
Oh, Christmas. Kuna wimbo ambao wetu ambao tuta performance kwa leo leo hivi.
Naomba kabisa tu hata moja.
Huo wimbo unaitwa kama nakizani, amezaliwa mwana wa Mungu leo, aliyezaliwa ni mwana wa Mungu leo, aliyezaliwa ni mwana wa Mungu leo, aliyezaliwa ni mwana wa Mungu leo.
Kabisa. Bwana kama kabisa, wimbo mzuri sana. Unaitwa nani?
Ndiyo kabisa. Mimi kwa majina naitwa Ogi Augustin, napatikana hapa maeneo ya Pe, village ya 5 hapo utanipata.
Ase unyama sana. Niseme kwamba asante kwako ambapo umefuatilia kipindi changu mwanzo mwisho. Niseme kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefika Disemba, tunakwenda kumaliza mwaka. Tumeanza January licha ya kupitia misukosuko, majonzi mengi, lakini tumefunga mwaka salama. Niseme tu pole sana kwa wale ambapo ni wagonjwa na ambapo wamepoteza ndugu zao. Niseme kwamba pole sana. Na niseme kwamba asante sana kwa kuzidi kutukumbatia ama kutufuatilia kwa mwaka wote huu hapa sisi JPS TV. Niseme kwamba tunasema asante sana kwa mafanzi zetu kwa kitu ambacho mnazidi kukifanya kwetu, na Mungu awabariki, na tufungue mwaka 2026, tutafanya vitu vizuri na tutafanya mambo mengi mazuri. Zidi kukumbatia TV yako hii. Kwenye mic hapa ilikuwa ni mimi Kudra naongea, nyuma kamera ikiwepo my big brother Boazi. Niseme kwamba ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.